Angalia, angalia.
Subiri basi.
Tulia, hata
Subiri, njoo Meja, Meja njoo. Kampista njoo, njoo Kampista. Subiri, subiri. Umemwona huyu? Huyu skamia Yanga. Si ndio? Skamia Yanga. Kavaa jezi gani?
Barcelona.
Barcelona.
Kavaa jezi gani?
Mpira pasi. Mpira pasi.
Barcelona.
Barcelona.
Mpira pasi.
Si ndio? Mpira pasi. Si ndio? Kesho na kesho kutwa utamkuta anavaa jezi ya Real Madrid.
Kwa sababu gani?
Uspendi chama lako timu gani?
Barcelona.
Barcelona. Basi sawa. Kasema chama gani Spain?
Barcelona.
Barcelona. Utakuja kumuona na jezi ya Real Madrid.
Na hivi Mbappe ametoa Madrid.
Wewe kuna jezi sio timu yako unavaa.
Sijui unanielewa kwa sababu gani? Kama aliweza kuhama Simba kwenda Yanga, utashangaa kiama Barcelona kwenda Real Madrid.
Hapana, sitosha.
Eh?
Mimi Simba nimekuta
Sasa
Hapo tuna uchaguzi.
nyumbani, sikuwa na mahaba nayo.
huyu si ndio? Huyu sio mshabiki wa mpira.
Miraji, sikilize. Mimi Simba sikuwa na mahaba nayo. Nimeikuta nyumbani baba Simba. Kwa hiyo nimejikuta nimekulia kwenye Simba.
Mimi mzee wangu Yanga.
Mahaba nayo Yanga. Na mahaba na timu ya Yanga.
Mimi mzee wangu.
Wewe una DNA ya Yanga, huyu ataama.
Nisikilize. Nisikilize basi.
Miraji, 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 Miraji.
Nisikilize. Mimi mzee wangu Yanga. Yanga inaanzishwa, yeye anaishuhudia.
Mimi Raji na hoja.
Nisikilize. Nisikilize. Mimi sikiliza basi Kampista.
Mara nyingi huwa tuna
Yanga ina miaka mingapi toka izaliwe?
Miaka 85.
80 toka 1935, yes.
35.
Ina miaka 86.
86.
Yes.
Mimi mzee wangu kwa umri wake Yanga inazaliwa anaishuhudia.
89, 89.
DNA hiyo.
Nisikilize.
Damu hiyo.
Subiri basi, inazaliwa anaishuhudia, Simba inazaliwa anaishuhudia. Ana haki ya kupenda Yanga. Bla zangu wa kwanza mimi Yanga. Sista yangu Yanga, anayefuata Yanga. Watano na wasita mimi.
Sasa ndio roho inauma.
Meja, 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 meja.
Ngogwe. Yaani hawaniwezi hawa Simba wote. Aje Mzalamu, aje Kisugu.
Ndio.
Yaani wachanganyike wote hawaniwezi. Sasa roho inauma.
Miraji.
Sasa wewe Miraji ndio wajinga kabisa.
Sio Miraji. Huyu anachokiongea kipi?
Yaani hawaniwezi kabisa. Wanaogopa.
Sio taratibu.
Sijawahi kukiona. Wanaogopa.
Sisi hatubishani na watu ambao akili zao ni mbili.
Ni kweli.
Hatubishani na Meja, tutakuwa chifu.
Mimi ndio shabiki wa Simba kipindi hiko nilikuwa nina akili peke yangu na niliwaambia mimi ndio shabiki wa Simba mwenye akili na hawajanipinga mpaka leo. Sasa nimetoka nimeenda kwenye furaha Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unatafuta.
Yaani raha, umeelewa? Sasa hawa kuzungumza wewe sasa leo imewauma walivyo na mimi nimetoka huko Aje zipo.
Mbona hujavaa jezi za Yanga? Mwalimu. Iko wapi? Mbona unajificha ficha?
Wewe mwalimu. Baridi baridi kidogo, si unajua tuko kwenye boti hapa. Tukifika kwenye nani?
Tunaenda wapi?
Tunaenda Kizimkazi.
Kwa mama. Kwa nani?
Kwa mama Samia. Tunaenda kufanya balaa sasa.
Tunaenda kumbatiza kwa Dr.
Yaani hawa roho inawauma kwa sababu hawana mwongeaji.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Umesikia mtaalamu anachokiongea? Anapiga propaganda. Yanga, yani Simba wakati anafanya vizuri, ilikuwa imefanya vizuri kwenye COVID.
Mwalimu.
Umeelewa? Sasa utawasifia. COVID-19 wanafanya vizuri. Ilivyokuja timu zote zina uwezo, Simba inafanya vizuri. Yaani miaka minne yote hii. Hizi timu zilikuwa maskini.
Meja.
Nakwambia haki ya Mungu. Timu zilikuwa maskini na ndio maana Simba ilikuwa inafanya vizuri. Sasa hivi timu zote zinajiweza. Simba afurukute hapa sasa. Kama yeye mwanaume, afurukute hapa ambao na Mungu wako vizuri. JKT Ruvu wako vizuri, nani wako vizuri. Sasa hivi hawezi kufurukuta.
Wewe kama Manara kumbe sasa.
Sio kama mimi zaidi ya Manara. Manara tena. Mimi zaidi ya Manara. Mimi zaidi ya Manara. Yaani kuna kuja kuongeza nguvu ya maana kweli kweli na watafurahi.
Wanatafurahi. Tunaenda kwenye mliofunga kwenye mechi ya tarehe ngapi juzi hapa. Huku sasa hivi leo sio mdomo, ni uwanjani.
Sikiliza. Maajabu yaliyonifanya mimi nitoke Simba kwenda Yanga ni kuona timu ya Simba inafungwa afu inashangilia. Yaani timu imefungwa inasema afadhali tumefungwa moja. Yaani anasema afadhali wamefungwa moja. Sasa watu wana akili hapo.
Wamekuwa mwana Yanga yake.
Wenye akili wamekuwa watatu. Tunakuwa tunachagua.
Mwana ngoma.
Yaani umesikia huyu anasema wana Yanga watatu. Hebu wataje. Wenye akili wataje.
Wenye akili.
Wenye
Mzee Kikwete.
Ngoja kwanza nani?
Mzee Kikwete, baba wa Kumbahenga, alafu na mzee Magoma.
Yaani Dr. Mama Samia Suluhu Hassan mmemtoa.
Ndio Yanga.
Kwani huyo Yanga
Yule Yanga yule Yanga. Yaani makamu wa rais mmemuondoa.
Ngoja nikwambie.
Makamu wa rais mmemuondoa. Ngoja kwanza.
Mwalimu,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Makamu wa rais mmemuondoa. Dr. Shein mmemuondoa. Mama Fatuma mmemuondoa. Wewe motoni. Yaani wewe motoni. Ngoja kwanza.
Umesema wewe, sisi tunajua wawili.
Ngoja kwanza kuna.
Ngoja
Mwalimu,
Mwalimu shika. Mwalimu shika kwanza. Mwalimu shika. Mzalamo shika.
Nipe sababu Mama Samia.
Nyamaza Mzalamo.
Moja.
Wallahi tukae na watazamaji wanaangalia.
Ndio.
Kwa nini huyu bwana anasema Mama Samia? Na alieleza. Alieleza. Kampa ndege kwenda Algeria.
Ndio, pointi ya kwanza.
Wananchi walipewa ndege.
Ndio.
Walipewa basi na posho kwenda South Africa mara ya kwanza. Wakapewa tena kwenda South Africa mara ya pili. Sawa sawa. Sasa watu wenye akili kama
Ikulu, umesema Ikulu. Tukaitwa na Ikulu.
Wakaalikwa Ikulu.
Na Ahmed Ally alikuwepo na Mangungu. So taja na Ahmed Ally alikuwepo na Mangungu.
Subiri basi. Wataje. Niachie Mimi ndo Mzalamo.
Wataje. Mwalimu sikia kwa sikia basi, sikia Mzalamu. Unavyosema Ikulu. Sikia
Ngoja niwataje. Ngoja niwataje.
Mahala tu wataje.
Ahmed Ally, Mangungu, Salimu Try Again Master.
Mangungu, tayageni.
Sawa sawa. Hawa walialikwa kwa sababu ni watu wanaofanya vizuri kwa muda wote.
Acha.